Pili, baba akaja akawa anaponda kwamba kwa nini wewe ni umekuwa, amekuwa msanii, huyu mtoto atakuwa mshenzi tu hivi na hivi. Ah, ni mimi, lakini kwa sababu sikumsikia mwenyewe wala haikuniumiza sana, kwa sababu ni mtu ambaye sijalelewa naye, kwa hiyo hatuna huo ukaribu. Lakini katika maisha yangu ye, kwa sababu hajawahi kuwepo, sikuwa na big deal sana, nikaachana nacho. So maisha yakaendelea, ndo mambo ya kutoka Top Band, mara nimetoa nyimbo na Inai, mara nimehit boom. Wakati nimehit sasa, miaka tena ishasogea zaidi kwamba watu wote wanamjua, kuna OMMYDIMPOZ, OMMYDIMPOZ, OMMYDIMPOZ. Siku moja napokea simu, namba imenipigia sana, napokea, nilivyopokea, halo, nani mwenzangu? Ah, mimi baba yako. Baba yangu. Unajua hata sauti tena, mtu ambaye huongei naye, hamna ukaribu wote. Niko na watu hapa, jamaa zangu, nawaambia mimi OMMYDIMPOZ mwanangu ananibishia. Kwanza nikashtuka nikama, bwana mzee umeingia na gia kubwa namna hiyo. Yaani hakuna hata salamu, uliendaje, imekuwaje, umeshanielewa? Na baada hapo nikamwambia okay sawa, nikakata simu. Nilivyokata simu sikutaka tena mawasiliano naye. Ikaenda ikaenda, siku moja akaniandikia message, oh, mi babako, sijui hata kama kuna mambo yalitokea ulisikia, sijui bla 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 hivi na hivi, hata huko wenyewe na struggle kidogo, kama unaweza kununulia hata kikenta na nini nifanyie biashara. Nikajiuliza, hivi jamani, katika hali tu ya kawaida, mtu ambaye hakuwa katika maisha yako, labda pengine anataka kurudisha hayo mahusiano, kuanza na kuanza tu anaingia na gia, ni kama anataka kitu kwako kwa sababu tu amehisi umefanikiwa. Umeelewa? Hakuna hata ya kuanza kutengeneza mahusiano kwamba mwanangu kweli ilikuwa hivi na hivi, unajua sisi wanaume labda tunakosea, kwa sababu na mimi naelewa. Umeelewa? Ni maisha ya watu wengi sana, Watanzania wengi, watu wengi sana wanakimbia watoto, wanakataa mimba, wanafanyaje. Mimi naufahamu, naelewa. Na nilishajaribu sana kutaka huo ukaribu. Na nilikuwa najua sio kwamba baba nilikuwa nataka ukaribu eti kwa sababu babangu tajiri labda nitanufaika na hichi. No, nilikuwa nataka tu mapenzi kama mtoto na wazazi, kwa sababu hata sisi barabarani tunakutanaga na omba omba ambao wale omba omba ukimpatia hela yule mtoto unakuta anachukua anaenda kula na familia yake, au unakuta mama unampa hela anaenda kutumia na mtoto wake. Kuna mapenzi, mapenzi hayahusiani na umaskini wala na utajiri. Kwa hiyo hata mimi mwanzo nilikuwa natafuta hayo mapenzi. Sasa shida iliyokuja hapa sasa hivi ni kwamba yule mtoto wa nje ndo ameshakuwa OMMYDIMPOZ, ana maisha yake, anapambana. Baba analazimisha ukaribu sasa na mtoto, na kwa kutumia jina la OMMYDIMPOZ kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, kutumia nguvu nyingi. Kwanza cha kwanza, tukija hata kwenye imani ya kidini, mimi katika Uislamu mtoto wa nje anakuwa ni kama mtoto wa haramu. Unaweza ukawa na ile heshima tu ya mzazi, lakini mimi siwezi kumrithi wala yeye hawezi kunirithi, hata kama angekuwa tajiri vipi. Kidini nahesabika kama mtoto wa nje. Pili, hata kiubinadamu, mzazi ambaye ameshindwa hata kuja kumzika mzazi mwenzie, kumlea mtoto hata kidogo, kuwahi hata katika maisha yote kuishi, kumnunulia hata daftari. Leo hii unaanzaje kujisifia au kutaka wewe ndio uonekane huyu ndio mtoto wako, na una watoto 15 pengine zaidi, maki sijui. Pili, siku moja ameniandikia mpaka message, ananiambia hawa watoto wangu wananisumbua sana, mimi nimeshaambia mwanangu star msinibabaishe. Kwa hiyo tena star ndo mtoto, hao wengine sio watoto. So you can see mentality yake ilivyo. Au pengine alivyoniambia kuna mwanamke nimezaa naye na huyo mwanamke Mtoto atakuja tu kunitafuta mwenyewe. Kwa hiyo ni tabia yake. Lakini hivi karibuni kama mmeweza kuona, so hivi karibuni ndani ya wiki hii, siku mbili hizi, kumekuwa na klipu za Mwijaku amemfuata huyo mzee ambaye ni babangu, kweli ni babangu. Amemfuata, anamhoji na nini. Yeye ukimsikia kauli zake haongei vibaya kuhusu mimi au na nini na nini, kwa sababu ni mjanja na yeye anajua kwamba nini anachokifanya, kwa sababu na anajua kwamba akiongea chochote kibaya hakuna kitu kizuri alichowahi kunifanyia. Sijai kula pesa yake, hajai kunilea, hajai kunifanyia chochote. Kwa hiyo anajua nini akiojua, anachokizungumza na anachojibu. Lakini watu kama Clouds au kina Mwijaku wako Sumbawanga, wao wanatafuta content kuhype tamasha lao. Kwa hiyo kukutana na mzee kama yule kwao ni opportunity, waendelee kuhype wako Sumbawanga na OMMYDIMPOZ hapo anatumika sasa, kwa sababu tukimwatacha OMMYDIMPOZ na nini, lifestyle yake anavyoonekana na maisha mazuri, babake ana struggle, sijui anaendesha bajaji hivi na hivi, inaendelea. Mimi nilizaliwa papa Dar es Salaam, na wakati nakuwa naanza kupata akili, nakumbuka nilikuwa nakaa namuona mama angu na bibi yangu, ambaye bibi yangu huyo ni shangazi yake na mama angu, kwa sababu mama angu naye kwa bahati mbaya alilelewa na shangazi yake. Kwa hiyo wakati napata akili namuona mama angu anakaa na shangazi yake ambaye ni bibi yangu, nikaanza shule. Wakati nataka kuanza shule, mama akamwambia shangazi yake, ambaye shangazi yake alikuwa na uwezo na ndo alikuwa amemlea yeye, ananilea na mimi mpaka nimezaliwa. Akamwambia shangazi yake, bwana shangazi, mimi sasa hivi nataka nikajitegemee. Nataka nikajitegemee, nikaishi na mwanangu. Kuna mahala nimeomba kazi, wamenipa kazi, kwa hiyo nataka nianze kujitegemea mwenyewe. Basi shangazi yake mamangu akamruhusu, akamwambia bana, sawa, nenda kajitegemee, lakini kama utakuwa na shida, kuna chochote, mimi nipo, ndugu zako wapo, ambaye ni cousin zake sasa na mamangu wapo, sijali. Kwa hiyo mamangu akaenda kujitegemea, akaenda kupanga chumba kimoja. Wapi? Ilala. Alivyoenda kupanga chumba kimoja Ilala, nikawa naishi naye. Sasa swali navyozidi kupata akili, namuuliza mama, mbona babangu simuoni? Yani kwa nini kila siku unapambana tu mwenyewe? Kwa sababu unajua unapoishi na yeye ni mtoto wa kike, anatoka mara ameenda kufanya kibarua hichi nini na nini. Kwa hiyo alikuwa kidogo ana struggle, lakini ni mtu ambaye alikuwa ananipenda sana, ananijali, na msisitizo wake kwa mwanangu, nataka usome ufike mbali na nini. Lakini nikimuuliza kuhusu babangu, kwa nini baba labda sio anakusaidia kama watoto wengine naona wanasaidiwa na baba zao, ananiambia babako yupo, lakini atakuja siku moja. So na mimi nikawa nasubiria hiyo, baba atakuja leo, atakuja kesho, atakuja kesho kutwa, baba simuoni. Namuuliza baba yuko wapi? Ah, wewe usijali, ila anajaribu kunipa story, babako wewe asili yake mtu wa Kigoma, jina lake ni hili, ambalo ndio hilo Nyembo. Kama unasikia na kila siku nasema Omari Faraji Nyembo. Nikamwambia sawa basi, na mimi shule nilivyoandikishwa nikaandikishwa Omari Faraji Nyembo, lile lile jina la babangu. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Kwa bahati mbaya mama akaanza kuumwa, akapata matatizo ya kiafya. Unajua kipindi hicho niko mdogo, nilikuwa sielewi zaidi anaumwa nini, lakini mama ameumwa kama mwezi hivi, kama miezi miwili kama sikosei. Alivyoumwa kwa bahati mbaya akafariki. Alivyofariki, nakumbuka nilikuwa niko shule primary, nimekuja kufuatwa kwamba narudishwa nyumbani. Mama yangu mkubwa amenifuata, bwana, nimekuja kumuomba Ommy, kuna tatizo nyumbani, kumbe ndio ilikuwa kuna msiba. Kwa tukaenda tukazika, kazi ya Mungu. Lakini bado nakumbuka hilo tukio kabisa.
Tukaenda tukazika. Baada ya kuzika, lakini katika wale watu nilikuwa nawaona msibani, yani sikufikiri, nilikuwa natarajia labda babangu anaweza akaja kwenye huu msiba, kwa sababu si msiba wa mtu aliyezaa naye. Umeona? Kwa sababu mimi nilizaliwa kama mtoto wa nje na mamangu alikuwa ananiambia babako ana familia, ana mke na watoto, lakini usijali, utakuja kumuona siku na pengine atakuja atakutafuta. Kwa hiyo ikatokea nikarudi sasa, nikawa naishi na bibi yangu. Nikaishi na bibi ambaye alomlea mamangu, shangazi yake na mamangu. Nikarudi nikawa naishi naye, anaitwa Mama Hadija. Nikaendelea nikamaliza primary. Nilivyomaliza primary, kidogo bibi naye financially kuna time wa familia haikuwa sawa, so ikabidi nikae kama miaka 2 nyumbani. Wakati huo nasubiria kuanza sekondari. Hapo sasa nikawa bado mimi naendelea kuuliza, jamani, babangu vipi? Bibi yangu naye ananiambia, oh, usijali, siku ukija kufanikiwa babako utamuona tu. Ikatokea bwana, babangu siku moja akaja, nikapewa taarifa kwamba babako kaja, yuko Dar hivi na hivi. Nikafanya mpango kweli, tukakutana. Tulivyokutana na mzee tukaanza kuongea, nikawa sasa namuuliza na mimi maswali, kwa sababu nilikuwa na hamu ya kumuona. Si unajua mtoto unataka kumuona babako. Nikawa namuuliza maswali, okay, baba una watoto wangapi? Mimi na kweli na kuna mama yako na una ndugu zako wako 15. Kwa 15, kwa sababu mimi kwa mamangu nilizaliwa peke yangu. Ah, okay. Kwa hiyo wao wako wapi? Naishi nao, naishi Sumbawanga, mwingine yuko hivi, yuko hivi au sawa. Hapo hapo akaniambia pia kuna mwanamke mwingine nilizaa naye Magomeni, lakini huyo mtoto sijai kumuona. Kwa hiyo kidogo ikanikliki, hii mbona story kama inataka kufanana na ile yangu. Nikamwambia sasa kwa nini hujamtafuta? Akanijibu, yeye mtoto akikuwa sasa atamtafuta baba yake bwana. Mimi najua atanitafuta tu. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo nikagundua kama mimi nilivyomtafuta bingwa na yeye ana expect yule mtoto wa kike atamtafuta, ambaye mimi mpaka leo simjui. Na pengine vijana katika pita pita yetu usikute ushamtongoza au hata ushalala na dada yako hujui. Kwa hiyo baada hapo sikuonana naye tena babangu. Nikaja nikaanza sekondari, lakini kwa kusomeshwa na mamangu mdogo ambaye ni kazini yake marehemu mamangu, na chini ya uangalizi wa bibi yangu. Kwa hiyo tukawa tunaendelea. Mzee akakata tena mawasiliano. Alipokata mawasiliano nikasoma nikamaliza, nikajikuta ndo mara nimeangukia kwenye mambo ya muziki na nini, nikaanza. Sasa wakati naanza muziki nilikuwa kwa kina nafanya top band kwa TID. Nakumbuka siku moja mamangu mdogo alikuwa na mawasiliano na babangu, akaniambia, nimekutana na babako, akaniambia nimeongea na babako. Nikawa namwambia yeye mwanao siku hizi amekuwa mwimbaji anaimba. Yeye akajibu akamjibu, hizo kazi za kishenzi tu na nini na nini. Mtoto baada ya kukaa asome, ambaye yeye anayesema hiyo asome, hajawahi kuninunulia hata nepi. Manake tusende mbali kukulipia ada. Kwanza sijaishi naye, ndugu wenyewe siwajui. Baadaye huku nilikuja kufahamu kama wawili, lakini wengine wote sijawahi kukutana nao wala siwajui.